Malawi itakuwa ni nchi ya hivi karibuni ya Afrika kuhalalisha uuzaji bangi baada ya hatua kama hizo kuchukuliwa Lesotho, Afrika Kusini na Zimbabwe. Wakati sekta ya tumbaku ambayo ndiyo iliyokuwa ikiingiza fedha nyingi za kigeni nchini humo kuanguka kutokana na matangazo ya kupinga biashara hiyo. Sunday Shomari anasoma taarifa ya Lamek Masina.
Malawi kwa muda mrefu imekuwa ikitegemea zao la tumbaku ambao ni asilimia 13 ya pato la mtu na asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni. Lakini wakati bei zimeanguka kwa kilo, wakulima kama Phineas Chimombo amepata tabu.
Mwina mlimi amene ali wochepekerapo ngati ndalama kuno kumudzi.
Kwa kiasi kikubwa wakulima ambao wengi ni maskini wanahangaika kutafuta fedha za kusafirisha tumbaku sokoni, kuuza tumbaku kwa bei ya chini mpaka senti 50 kwa kilo.
Kampeni za afya zimepunguza faida ya tumbaku, kwa hiyo wakulima kama Chimombo wanaliangalia zao la bangi ambalo linatengenezwa bangi na bidhaa nyingine.
Chifukwa ukanguti walima chamba ukangogulitsa.
Wakati mtu anapolima majani ya hemp, kiasi kidogo tu cha zao hilo kinatoa fedha nyingi zaidi kuliko zao lolote mkulima anaweza kulima.
Malawi inaungana na nchi za Lesotho, Afrika Kusini na Zimbabwe katika kutafuta njia za kuhalalisha bangi baada ya miaka kadhaa ya majadiliano. Mwezi Machi, wabunge watafikiria kuhusu muswada wa kuhalalisha bangi kwa matibabu na bidhaa za hemp.
We are the first in this part of Africa.
Tulikuwa wa kwanza katika kanda hii ya Afrika kujadili swala hili. Zile nchi zilizokuja nyuma yetu tayari zimeshaanza kutoa leseni.
Wanaharakati wa kuzuia madawa ya kulevya Malawi tayari wana wasiwasi kwamba kuruhusu matumizi ya bangi kwa matibabu pia kutapelekea matumizi holela.
And because local marijuana is
Na kwa sababu bangi inatumika sana nchini hivi sasa imehalalishwa, ni kama kuwaambia vijana wanaweza kuvuta bangi, na hilo ndilo tunaogopa.
Lakini waunga mkono kuhalalisha bangi inaonekana wameshinda mjadala kwamba ni bora kusimamia biashara hiyo na kusaidia uchumi wa Malawi kukua.